Bana, hapa tuko tawi la Mpira Pesa ambako ndipo makutano ya mashabiki wanachama wa klabu ya Simba wakianza ruti yao ndefu ya kufanya hamasa katika jiji la Dar es Salaam. Ni ruti ya kuelekea Kibamba, chuo cha ardhi na kwingineko. Aliye mbele yetu ni mwanadada ngangari kabisa wa klabu ya Simba, mwite Baby Mary. Baby Mary, kwanza mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, naona tayari mshawiva wa mashabiki wa klabu ya Simba mmejitokeza kwa wingi safari ya kuelekea Kibamba. Nini ambacho mmekipanga ubaya siku ya Ijumaa?
Cha kwanza tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Hamasa yetu rasmi inaenda kufunguliwa leo. Hii kubwa yetu ni kuelekea katika hatua ya robo finali, tunaenda kucheza na timu kubwa, timu ya Al Ahly. Tunahitaji kumvua ubingwa, tuweze kujiweka katika nafasi nzuri na sisi ya kwenda hata kufika kwenye hatua ya finali. Lakini maandalizi ni mazuri, umeona tumeanzia hapa Magomeni Mikumi na sasa hivi tunaianza safari kuelekea Kibamba. Matarajio yetu makubwa ni kuwahamasisha wanachama na mashabiki wa Simba wote waliopo katika njia hii mpaka kufika Kibamba na mpaka chuo cha ardhi. Kikubwa ni wakate tiketi tukaijaze Benjamin Mkapa. Nafikiri haya mengine yote yatakayosalia tunawachia wachezaji wetu chini ya Profesa Benchika.
Benchika na profesa eh? Kazi mtindo moja, jina la profesa bidi mnalitumia sana. Wenzenu free charge, yani kiingilio bure, yani watu mwamwa, lakini nyinyi mnachangishana, mnanunua na tiketi zinauzwa sana.
Siku zote unajua vilabu lazima vitengeneze mapato, na hii ndo nafasi adhimu za kutengeneza mapato. Robo finali kwenye ukanda huu wa Tanzania, Afrika Mashariki, Kati kwenye Champions League ni timu chache sana zinazoweza kushiriki. Na katika historia ambayo tumeandika msimu huu, timu mbili kutoka Tanzania tumeingia katika robo finali. Kwa nini watu wasilipe wakaione timu yao? Kwa nini kiingilio kidogo cha 5,000 Mtanzania anakosa asilipe akaione timu yake? Nafikiri vitu vya bure sometimes vinakuwaga vinaponza. Wacha watu wajue uchungu wa ile timu inapopambana kufika katika hatua ya robo, na sisi tuumie kidogo tukajitoe. Na ninaamini mashabiki wa Simba wana uelewa mkubwa, wanaelewa kwamba hivi vilabu vyenyewe vinatakiwa vitengeneze pesa. Na pesa wanatengenezaje? Kwa matukio kama haya ambao kwenda kuona mechi kubwa kama robo finali dhidi ya Al Ahly. Tunaenda kucheza na timu namba 1 Afrika, bingwa mtetezi wa Champions League. Kwa hiyo kulipa 5,000 yako wala mimi kwa mimi hainiumi hata kidogo. Yaani hata angesema 30,000 mimi ningelipa nikaione Simba. Ni michezo ambayo ni adhimu sana. Huwezi kuikuta nchi kama Kenya, Uganda. Hii vitu wanavisikia kwenye TV na kuviona tu kwenye Azam TV kupitia sisi wa Tanzania ambao tunawakilisha. Kwa hiyo mwisho wa siku wacha wafanye bure kwa maisha yao wenyewe, wanajua wanakopatiaga pesa. Lakini sisi kwa sababu tunajua uchungu wa klabu yetu, wacha tukasapoti, tuone uchungu wa kwamba hawa wachezaji wetu wanapambana, wanatupeleka katika hatua hii, na sisi wacha tusapoti kile kidogo chetu tukawashuhudie. Na ingetakiwa kwamba ifike mahali ile timu tukaiangalie kwa gharama. Timu inafanya makubwa, lazima utumie gharama ukaione. Lakini kuingia free unaiona ona tu inakuwa hata inogi.
Kumbe mambo ya kausha damu maneno tu yale.
Maneno hayo.
Maana mmekuwa sema nyinyi mnakausha damu nyinyi. Mnawaumiza watu wenu.
Amna kausha damu. Wewe mwenyewe unajua kwenye maisha sasa hivi ukiwa na 5,000 leo uli asubuhi, mchana wala jioni.
Naomba wengine tupungue twende kwenye kosta. Sawa.
Mlo mmoja kwanza inaweza na isitoshe.
Jamani, kama humu ndani ya gari ya mshindi, naomba twende kwenye kosta.
Tena hapo ukashangaa tu maji unakosa. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, wacha tulipie viingilio vyetu tukaione timu yetu.
Blaza, twende kwenye kosta. Kaza, twende kwenye kosta.
Swali Simba kumtoa National, yaani dunia nzima nasubiri tu Simba kumtoa National, lakini kumfunga hapa Kagere akapiga kichwa, Miquissone kapiga goli la ajabu hapa.
Kwenye kosta.
Unaona umefika wakati wa Simba kuiondoa National kwenye hatua hii ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika
Nafikiri muda huu ndio wakati wake umefika. Sio rahisi, sio jambo dogo.
Sikiliza. Asiongezeke mtu mwingine.
Tunahitaji nguvu na kazi ya hali ya juu.
Tumetosha.
Al Ahly ni bingwa mtetezi. Tunahitaji kwenda kumvua ubingwa kwanza, alafu tumuondoe pili katika mashindano.
Njoo ununue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Sio jambo dogo. Simba wana kazi kubwa ambayo kila mtu anazungumza, anaiona hii mechi ni simple, sijui tunashinda moja nini, tumeshazoea sijui kumfunga moja ngapi.
Shida yetu ni moja tu. DJ, ongeza sauti, ongeza saundi. Watu tunataka kusikia mnyama na jambo lake.
Safari hii hatuhitaji sijui ushindi wa goli moja.
Njoo nunue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Tunahitaji kumvua Al Ahly ubingwa na tunahitaji pia kumuondoa kwenye mashindano haya ya Champions League.
Tunakwambia tuna shida na nusu fainali. Iwe jua iwe mvua, tutamuacha salama Mwarabu, tutamfumua, tutamnyonyoa tu, tutamnyonyoa Mwarabu.
Kwa hiyo ni historia nyingine, na hiyo historia unaiandikaje? Lazima ujiandae kidhatiti, ujiandae kabisa kinguvu, damu na nyama kupambana.
Njoo nunue tiketi yako. Tiketi ni shilingi 10,000, 5,000, 20,000 na 30,000.
Watu 11 uwanjani ndio wanaenda kuamua yale matokeo, na tunaamini kwamba kikosi chetu kimebadilika kadri siku zinavyozidi kwenda.
Jezi zipo. Nunua jezi yako Ijumaa sio mbali, usiku wa deni au kawii kucha, usiku wa deni au kawii kucha.
Benchika anazidi kukinoa vilivyo, na yeye Benchika target yake kubwa ilikuwa sio makombe haya sisi tunayoyazungumzia haya, anataka heshima katika Champions League. Aliwafunga Al Ahly akiwa na Wydad.
akiwa na USM Alger.
Sorry, akiwa na USM Alger. Aliwafunga katika Super League, I mean. Lakini leo hii yuko Simba Sports, anaenda kuandika historia nyingine ya kumvua ubingwa Al Ahly kuelekea katika hatua ya nusu finali.
Kwa hiyo kwa tafasiri ni kwamba Simba mpo tayari kwa hii vita.
Yaani tupo tayari vibaya mno.
Kama kawaida, kama dawa, kazi yetu moja tu ni ya kuanikiza mnyama.
Unaona sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 4:30. Tunaendelea na hamasa.
Zetu.
Njoo nunue jezi yako.
Hizi hamasa sio kwamba tunafurahisha tu kupiga kelele barabarani, ni watu wakaujaze ule uwanja.
Tunaomba wengine muingie kwenye posta, watu wa hamasa. Huku kwenye gari kunatosha, gari ya matangazo kunatosha, wengine tuingie kwenye posta kwa ajili ya hamasa.
Wewe mwenyewe unajua hamasa ya kuujaza uwanja, nguvu ya wachezaji inakuwa ni namna gani? Inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja, kazi yetu tutaifanya vilivyo.
Naomba humu asiongezeke mtu mwingine, tunaelewa?
Tunamwachia Benchika tekniko yake benchi yote pamoja na wale wachezaji wetu wote crew nzima wakaamue na wenyewe sisi ni nini tunataka, na naamini hawatuangushi, tuko vizuri na tuko imara sana.
Njoo nunue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama usiku wa deni au kawii kucha. Tiketi zipo shilingi 5,000, 10,000.
Anazungumzwa Ahmed Ally hapa kwamba ni kati ya daraja muhimu sana kwa wanachama nyinyi, mashabiki na viongozi wenu.
Sogea kwenye posta nyekundu utakwenda kununua tiketi yako, au nenda kwenye gari ndogo Rumio nyeusi ile pale, utaona tiketi zipo pale.
Huyu bwana amekuwa akionekana kufanya vizuri sana, amekuwa akiitikia wito kwenye matawi hata ambayo ya kawaida kabisa.
Nunua tiketi yako kwa ajili ya
Nataka unihadisie kuhusu Ahmed Ally, nyinyi ambaye mpo naye karibu, hasa hasa wewe,
leo. Nakwambia
Ahmed Ally ni role model kwanza yule. Yaani ukiwa mwanadamu wa kawaida mwenye akili ambao unaamka unalala unafanya shughuli zako, lazima umuone kuna kitu fulani ambacho Mungu amemjalia wewe huwezi kukiona kwa haraka haraka.
tuna shida na nusu fainali, tuna shida na nusu fainali. Ukiona mikelele namna hii ujue mnyama na jambo lake.
Ni mtu ambaye kwanza ameturudisha wanasimba kwenye hali ya umoja.
Wapi mama wawili hatari.
Ni mtu ambaye anajua ni sehemu gani ni waeke wanasimba katika hali hii na ni sehemu gani wawe katika hali hii.
Ukiona mtu, nunua jezi, nunua tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Tulipitia magumu sana hapa katikati.
Tuna shida na nusu fainali.
Hakuna aliyejua kwamba leo sisi tutakuwa katika hatua ya robo finali. Wengi waliona timu inachechemea, wengi waliona timu imekata tamaa, lakini alisimama na kutuambia kwamba wana Simba aluta continue, mapambano yanaendelea.
DJ andaa minyimbo ya Simba tu. DJ weka minyimbo ya Simba, weka misingeli ya Simba.
Na kweli yanaendelea. Amekuwa ni mtu ambaye akikaa sehemu, we mwenyewe hata kama huna nia ya kumsikiliza, utatulia na kuweza kumsikiliza.
Hatari.
Ni mtu ambaye anafanya yani hata wana Simba wanajivunia uwepo wake.
Humu ndani ni usilete story.
Kwa hiyo tunajivunia uwepo wake.
Humu ndani ni kuchimba.
Tukiongea mengi sana watamaindi, unajua sasa hivi bado ni asubuhi.
au sio?
Yeah.
Bwana, wacha nikuache ukapumzike.
Nunue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Hatupumziki, tunaenda huko kwenye hamasa.
Ndo hamasa inaanza.
Yupo anakuambia jezi kama
Bwana, huyo ni Baby Mary, unaweza kumuona ng'ari ng'ari, mambo yote mazuri.
utamwona.
Bwana, hapa ni Kibamba, wekundu wa Kibamba wanafanya uzinduzi wa hamasa rasmi kuelekea mchezo wa hatua ya kwanza robo finali klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2023-2024, mnyama Simba siku ya Ijumaa dhidi ya National Al Ahly. Aliye mbele yetu ni mwamba kabisa Kisugu Mikoi ambaye anakwenda kutudadavulia namna ambavyo anaiona shabiki bora, anakwenda kutuambia namna ambavyo anaiona Simba yake inakwenda kumuondoa National Al Ahly. Kisugu Mikoi, karibu sana, utuambie unaiona wapi Simba siku ya Ijumaa kuelekea robo finali ya pili Cairo.
Kwanza leo kabla ya kumshukuru Mwenyezi Mungu nianze kuwapongeza sana waandishi wa habari. Kwangu mnanipa faraja sana kila endapo ninapowaona namna ambavyo mnakuja kuisupport timu yetu, kuwe jua, kuwe mvua, kuwe mchana, kwa usiku, na hii ndo maana halisi ya uandishi wa habari. Hongereni sana. Thamani yenu imekuwa kubwa sana kwetu, na sisi tunaamini hapa ambapo tulikofika bila nyinyi tusingeweza kufika. Niseme tu hongereni sana. Lakini nijibu swali kwa ufupi tu. Naiona Simba nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
National Ahli amekuja mara kadhaa hapa, swala la kumtoa ndo limekuwa gumu, kumfunga ni kawaida. Mna nini kitu cha ziada ambacho mko nacho safari hii na mnaamini kinaweza kuwapeleka nusu finali?
Kauli, msimamo, umoja unapelekea kujiamini katika kile ambacho unachokuja kukifanya mbele yako. Wana Simba wamesimama na kauli moja tu ya kusema robo fainali wamefanyaje? Wamechoka. Management ya Simba wamesema robo fainali wamechoka. Wachezaji wa Simba wamesema robo fainali wamechoka. Mashabiki wa Simba tunasema robo fainali tumechoka. Kinachotupeleka nusu fainali, moja ni kauli ambazo tunayozungumza wana Simba na umoja uliokuwepo mbele yetu. Tumekuwa wazoefu sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan robo fainali. Tumecheza robo fainali 4. Hii ni robo fainali ya ngapi? Ya 5. Na robo fainali hizi kwa bahati mbaya, bahati nzuri, tunakumbana na vigogo ambavyo vinatamba katika football ya Afrika. Moja ya sababu mwaka huu tuna imani ya kutupeleka nusu fainali baada ya kumuondosha mshindi wa pili kwa ubora katika bara la Afrika. Kumbe tukasema inawezekana. Miaka miwili iliyopita kuna mechi zaidi ya 4 au 5 tumecheza na Zamalek na Al Ahly ya wapi? Ya Misri. Matokeo tunayoyapata yanakwenda kutujengea confidence, inawezekana. Kwa nini nimesema viongozi wamechoka? Simba iko Zanzibar, kila mwandishi wa habari anajua, si ndio?
Kabisa.
Robo finali 4 zilizopita hakuna timu iliyopelekwa wapi? Zanzibar. Lakini viongozi wanaonyesha spirit kwamba hii mechi tunaitaka. Wamepeleka timu wapi? Zanzibar. Na ndio maana nimesema viongozi wanasema wamefanyaje? Wamechoka. Wachezaji wakasema wamechoka. Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, timu wakati inasafiri na kwenda Ivory Coast kucheza na ASEC Mimosas. Duchu mlifanyia interview nyinyi. Alisema wachezaji dhamira yao kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sio?
Leo mashabiki tunaonyesha mwezi mtukufu wa Ramadhani, chungu 15 wengine wa 16, 1445 Hijiria, lakini saa 7 ya mchana jua linawaka, tuko maeneo ya Mbezi. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka robo finali, tunataka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hili ni deni. Waandishi, nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba mnadaiwa na mashabiki wa Simba. Hatuhitaji pesa, tunazo, na ndio maana viingilio tunatoa wenyewe katika mpira wetu. Hatulipiwi hii kuonyesha kwamba pesa tunazo. Deni hili tunaokopesha, tunahitaji kumuona Al Ahly anatoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu hapo hapo kwanza, kwani kuna watu wanalipiwa?
Kuna mwanamuziki mmoja anasema dezo dezo. Wewe unajua habari kwamba kuna watu wanalipiwa? Kuna watu wametoa ofa.
Ndio tuambie hapa sasa wewe hapa.
Eh?
Wanasema tajiri kalipa so bure.
Nasema hivi, kuna tajiri Afrika, kuna tajiri Tanzania anaweza kumpita Abramovich.
Hapana.
Nani katika waandishi aliyewahi kusikia Chelsea Abramovich anasimama anasema leo bure? Football is business. Pila ni biashara, nendeni mkasome katiba za hizi vilabu. Moja, mapato yake inategemea kutoka kwa nani? Wanachama. Moja ya viingilio. Kuna ujinga waandishi wa habari, msikubali, nendeni mkahoji. Lakini kwa sababu za interest baadhi yao wanashindwa kwenda kuuliza maswali ya msingi. Football ni business. Sawa? Eh?
Lakini wao sio bure, kuna mtu katoa hela. Yaani hela imetoka.
Nani? Mbona unawasemea?
Si ndivyo wanavyozungumza wao?
Sasa kama wewe unazungumza maana yake umesikia nani katoa hiyo hela?
Tajiri kalipia, tajiri mwenye GSM.
Nani? Nani? Brother, ngoja nikwambie. Waswahili wanasema mficha ficha marazi kilio baadaye kitakuja kinafanyaje?
Kifo mumbua.
Kinamuumbua. Mimi ndo mtu wa kwanza nilisema hii tabia watani mnayoifanya itakuja itawakosti. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo hapo hapo.
We mwanaume kabisa shadidi, baba wa familia, watoto wanakuuliza baba unakwenda wapi? Nakwenda mpilani. Wanakuuliza hivi baba kiingilio bei gani? Unawajibu nini? Bure.
Nimelipiwa na GSM.
Eh?
Amelipiwa.
Hapo watu washangaa, baba kumbe siku hizi maisha yako kulipiwa lipiwa.
Kisugu, nyinyi mashabiki wanaposema wao, nyinyi mashabiki wa upinzani, mpewe nini? Kwa sababu kwenye wiki ya mwananchi waliweka kiingilio kikubwa, mkalalamika, mkasema wanawatesa mashabiki wao. Sasa hivi wameamua kuwaondolea kiingilio, lakini bado mnaonekana mnawalalamikia.
Wataalamu wa Kiingereza wamesema kuna neno linaitwa kubalance. Waandishi wa habari kuna neno wamesema, wataalamu nasema mna balance nini? Story. Kuna muda kuna jambo unatakiwa ufanyeje? Balance. Asiumie wa kulia, asiumie wa kushoto. Kwa hiyo sisi tukimuona wa kulia anaumia tunasema. Kwa sababu wanasema ukishangaa ngoso utakutana na nani? Ya Mfirauni, sio? Kwa hiyo tunachosema tufike mahala kuna ukweli lazima tuzungumze. Kuna tabia tukienda kuzitengeneza tutakwenda kuharibu taswira nzima ya football ya Tanzania.
Tuambie sasa huo kweli.
Sasa hivi Tanzania tuna tunzo. Sisi Simba tulikuwa wapokeaji wa ile tunzo kwa mashabiki bora. Lakini ile tunzo ukiulizwa katika nchi za watu wanasema tunzo iko wapi? Tanzania. Ubora ule ulipatikana kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba wanakwenda katika uwanja wa Benjamin, unakwenda Furos. Nikwambie sasa,
Niambie sasa.
Tuambie.
hii ndio mpya hamjawahi kuisikia.
Na ndo tunaisikia tu breaking news.
Ndio unatupa sasa, ndio unatupa.
Hivi mnajua nyinyi rais wa kafu ni Simba? Na moja ya sababu kuchukua kadi ya Simba kwa sababu anasema mashabiki, nisikilize,
Kaka, subiri kwanza.
Unatukimbiza.
Kafu chama cha siasa, kafu ipi hiyo?
shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, kifupi linaitwa nani?
Barani Afrika. Kafu.
Ndio kusudio langu.
Motsepe.
Ni shabiki wa Simba. Na moja anasema mimi nimeipenda Simba kwa sababu mashabiki wa Simba wanaipenda kweli timu yao na wanakwenda mpirani. Watu wa mpira wanahitaji kuona mashabiki wanakwenda nini mpirani kwa kiingilio.
Kisugu mwezi mtukufu.